Anatenda makuu. Bwana asifiwe. Naona mmoja ambaye alioa wakati mmoja nilikuja, nilialikwa hapa. Asante kwa huduma yako, nimebarikiwa na hiyo worship ndugu na wengine worship team. Bwana wabariki sana. Umekuwa baraka. Ukianza kuniona nafuta machozi hivi, unajua hapo nimeguswa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huvunjika tu, mimi huvunjika tu. Sikai ngumu. Haleluya. Na sioni haya kuyafuta hayo machozi mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya kwamba nakulilia wewe, namlilia huyo Mungu, ama najililia mimi mwenyewe kwa sababu namhitaji zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kutakuwa na mtu wa kunisomea wako. Haleluya. Oh, uko tayari tayari.
Amen.
Bwana akubariki ndugu.
Amen.
Haleluya. Basi tutafungua katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Mzee mmoja anasema, samahani.
Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Mzee mmoja anasema hivi: basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi ya Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Amen. Amen. Haleluya. Asante ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wacha niwapatie salamu za kijana wangu Leroy Marcela Mzughula. Anasema tumemwambia, anatuuliza kwanza, mbona leo ni siku ya ibada ya meza ya Bwana, nyinyi hamko tayari kuondoka kwenda kanisani? Kijana wetu anatuuliza sisi wazazi. Haleluya. Hii inaitwa reverse roles. Sisi ndio tunafaa kuuliza watoto mbona hamwendi kanisani? Sasa watoto wanatuuliza sisi mbona hamwendi kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Tukawaambia ya kwamba tunaenda kanisa la Mihuri Saba. Wanalifahamu hili kanisa. Katuambia pelekeni salamu zangu kwa kanisa la Mihuri Saba. Mmepokea salamu za kijana wetu? Amen. Sisi tunashiriki kawaida kanisa la CITAM Christ is the Answer Ministries pale Embakasi, ambapo tumepewa majukumu fulani ndani ya nyumba ya Bwana, lakini kuja hapa huwa sisi ni wepesi. Haleluya. Kuja hapa sisi ni wepesi. Kama jinsi upepo unavyovuma hivi, upepo ukipiga tu kidogo tuambiwe Seven Seals, basi tunasimamisha mipango mingine mingi. Haleluya. Nikuwa katika orodha ya wale ambao wanahudumu leo, nikamwambia senior pastor, sikiza, nimeitwa mahali ambapo siwezi kosa kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama huoni moyo wangu na kuwapenda nyinyi, sijui unaona nini. Haleluya. Asante kwa kutusomea hayo maandiko katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kichwa cha habari ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mstari wa 6, hapo ndio Mungu anajitambulisha kwa Musa.
Haleluya. Anajitambulisha kama Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Na huyu Mungu kwa nini anatumia majina ya wanadamu kujitambulisha? Ushawahi kujiuliza hili swali? Ushawahi kutafakari haya maneno? Kwa nini Mungu anajiita Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo? Na tunapomuita huyu Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, tunamaanisha nini? Ama anataka tuwamaanishe nini? Haleluya. Endelea kuniangalia tu hivyo na kunisikiza kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajiita hivi kwa nini?
Samahani.
Haleluya. Yes. Nimenyamaza tu nafikiria ujumbe huu. Haya. Katika kitabu cha Proverbs, Mhubiri, Methali, asante. Katika kitabu cha Methali 24 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, yani established. Mstari wa 4 unasema, na kwa maarifa, knowledge, vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Haleluya. Mstari wa 5 ukasema, mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongezeka uwezo. Maana kwa mashauri ya akili atafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyumba inajengwa kupitia kwa hekima na kwa ufahamu inathibitika. Kwa maarifa, knowledge. Haleluya. Je, nyumba yako imejengwa kwa nini? Hilo hekalu wewe unayeishi ndani yake, kwa sababu naangalia hekalu, lakini kuna wewe ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Seven Seals ambalo hapa ni jengo, lakini kuna wale ambao wanathibitika pale ndani, wanaonekana pale ndani. Haleluya. Na Mungu anapendezwa na wao. Oh, hapo ndio ungesema amen kubwa. Nasema Mungu anapendezwa na wewe. Wewe uliyeko ndani ya Seven Seals. Haleluya. Yeye haangalii hili jumba. Haleluya. Haangalii hivi viti, haangalii microphone, haangalii vyote vilivyomo huku ndani. Anakuangalia wewe kama lile jiwe la kujenga nyumba yake. Haleluya. Na wewe unakuwa maridadi ndani ya nyumba ile. Unajengeka kwa maarifa. Ama hiyo nyumba ya Seven Seals inajengeka kwa maarifa. Na leo tumekuja kujengana kwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kujengana kwa maarifa. Tunapomjua huyu Mungu, anapojiita Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tutakapofahamu hayo majina anamaanisha nini, tutakuwa tumejengeka. Maarifa yatakuwa yameongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Umemuita kwa muda mrefu, labda ushasikia ujumbe kama huu, ama Mungu ashakufunulia. Lakini hata hivyo, dada yangu, mke wangu ametuambia tunakuja kujikumbusha. Haleluya. Danieli akasema hivi, Danieli 11 mstari wa 32. Nitawacha hapo upande wa A, alafu niende upande wa inaitwa B ama B. B. Nasema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yaani tukimfahamu huyu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tunakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Haleluya. Tunapomfahamu huyu Mungu. Na kwa hivyo tutageuka mahali yeye alianza na Ibrahim, ama ilikuwa ni Abraham. Katika maandiko ya Mwanzo 12 mstari wa kwanza, nataka kuzungumzia mambo matatu: Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hayo tu matatu, yale ambayo unamuita Mungu kila wakati hapo. Haleluya. Ama unapokuwa nyumbani, unapokuwa kazini, Unapokuwa njiani, nasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Unamaanisha nini? Nasema katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha wewe. Wewe nimeongezea hapo. Mstari wa pili unasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe wa baraka. Mstari wa tatu unasema, nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mungu amemchagua mtu mmoja, jina lake Abraham. Baadaye atambadilisha jina na nitakueleza kwa nini. Amemchagua mtu mmoja na anasema wewe uliyeko hapa David Kitabu unabarikiwa kwa sababu ya Abraham, yeye aliyechaguliwa. Dada yangu anabarikiwa, nikumbushe jina. Ana. Bwana asifiwe. Ndilo hilo hilo ama Ann ni tofauti. Ana wa Biblia. Haleluya. Ana anabarikiwa kwa sababu ya Abraham. Wewe hapo ukiweka jina lako unabarikiwa kwa sababu ya Abraham. Maandiko lazima yatimie. Hayakuandikwa bure.